Ndoa jambo la heri mwanangu, hakikisha unazingatia yote tuliyokuambia.
Wala hadaratu nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wewe ndo bwana harusi na baba wa bibi harusi? Sawa. Inshallah peaneni mikono hapo tupate kupitisha ndoa haraka haraka hapo. Mambo yaende sawa. Naam. Naitwa nani Sheikh?
Idi Salum.
Sheikh hapo.
Naitwa Likoma Dangote.
Likoma Dangote. Unatakiwa ufuatishe nitakachokuambia. Takiwa useme Idi Salum.
Idi Salum.
Na kuozesha binti yangu.
Na kuozesha binti yangu.
Na kuozesha binti yangu Zebuu binti Likoma.
Zebuu binti Likoma Dangote.
Kwa mahari mliokubaliana.
Kwa mahari tuliokubaliana.
Sheikh sema nimemuoa.
Nimemuoa Binti yako
binti yako. Zebuu binti Likoma.
Zebuu binti Likoma.
Kwa mahari tuliyokubaliana.
Kwa mahari tuliyokubaliana.
Mwachie mkono. Alhamdulillah wa al-Fatiha.
Sawa mama, nawaahidi nitazingatia yote mlionielekeza.
Haya jamani, aitwe bwana harusi aje kumuona mke wake. We vipi?
Kuna nini kwani?
Kuna nini jamani mwanangu?
Hao watakuwa wamechanganyikiwa. Wamemloga. Yaani watu wapendi maendeleo yetu kabisa. Na wasiwasi na yule mama muuza vitu. Hata tuseme ukweli.
Kuna nini tena jamani?
Baba, mimi nakwambia Zebuu ameloga. Haki ya Mungu tena nakwambia amelogwa. Muli, hebu acha mdomo ndugu yangu. Haya, mimi nipo hapa.
Utatatateki. Ama kweli uchawi upo jamani, na mtu alosababisha yote hayo tatili naye papeti kula. Jamani,
Zebuu, umepatwa na nini?
Kuna mtu aliingia pale ndani na huyo mtu mimi simfahamu. Ghafla akaanza kutoka machozi ya damu.
Au ni wengi kwa sababu ni siku yako ya ndoa, hivyo tukio limekuchanganya?
Hapana.
Au umetumia kilevi?
Hapana, mimi situmii kilevi chochote.
Basi kama ndio hivyo, kutakuwa na mkono wa mtu, sio bure.
Hata mimi. Yule pale, yule pale.
Kuna nini?
Yule pale mnamuona? Yule pale, yule pale. Ushindwe. Ushindwe.
Mzee Likoma, imekuwaje binti yako ametia aibu mbele ya umati, amekimbia ndoa yako?
Nakwambia mzee Kawambo, kuna mkono wa mtu umechezea ndoa ya binti yangu, sio bure.
Sio mkono wa mtu. Ni kama binti yako hakuwa tayari kuolewa, ndio maana akakimbia kwa staili hiyo.
Kweli mabinti wa siku hizi wanajifanya wana akili nyingi sana. Huyo binti yako hakutaka kuolewa, amekimbia kwa staili hiyo.
Mbona ni kama yanaingia akilini hivi?
Hey, mbane vizuri binti yako, atasema tu kweli.
Basi kama nipo leo atanitambua. Maana nilialika watu wengi sana wenye heshima zao kuja kuhudhuria harusi yake, alafu yeye analeta utoto utoto, atanitambua.
Ah, usiende kumpiga, nenda naye taratibu.
Na wewe usinifundishe namna ya kulea binti yangu. Na wewe patuna pana pana kaa hivyo. Wewe kila siku nakumpa wewe tu bwana wewe.
Pole sana mwanangu.
Hivi huoni kuwa Zebuu atakuwa amemfanyia makusudi vile?
Hapana, sidhani. Na angekuwa hana nia na wewe, ungejua tangu mwanzo kabisa. Hata hapa kwenye ndoa msingefika.
Kweli?
Ndiyo mzee. Usilie mwanangu. Wewe jikaze na uvumilie tu. Jambo kama hili likishatokea, livalie njuga mwanangu. Fuatilia taratibu, utajua kwamba shida ni ipi.
Halo baby, kwanza kabisa nikuombe samahani kwa kilichotokea. Sikuwa na nia kabisa ya kuharibu ndoa yetu, na mpaka sasa hivi mimi sijui hata ni kitu gani kinachoendelea yani.
Basi pumzika kipenzi changu. Kesho nitakuja hapo nyumbani, kisha utanieleza kipi kimetokea.
Okay baby.
We kimpuruko. Haya, imekuwaje ukaleta uchizi utaila dakika za jioni? Ulikuwa hutaki kuolewa au? Na kama ulikuwa hutaki kuolewa, kwa nini usingetuambia tukafata shughuli zetu?
Mimi nashindwa kuelewa baba.
Nashindwa kuelewa, umekuwa mjini.
Baba, kuna mtu aliingia mule ndani na huyo mtu mimi sifahamiani naye.
Sasa unataka watu wote dunia nzima wafahamu, si ndivyo?
Sina maana hiyo babangu.
Sasa kama mtu mfahamu, kwani kuna shida gani?
Huyo mtu alikuwa analia machozi ya damu.
Au alikula pilipili nyingi ndo ikamkwama?
Baba, mimi niko serious ujue, na huyo mtu akapotea ghafla.
Sasa jamani, mtu asiende nje. Haya, amekuja ndani unalalamika, ameenda nje pia unalalamika. Ah, yaani wewe una lako jambo sio bure. Unakisia vitu vya uongo hapo.
Mungu wangu baba, naomba nikapumzike, mimi kichwa kinaniuma.
Ukapumzika ukajipongeze kwa kutuchezea chezea akili zetu. Kama ulikuwa hutaki si ungesema basi. Bwana, sasa kichwa kile kama kibuyu. Basi ungesubiria watu tule ubwabwa ndo anze purukupuruku lako. Umevizia vizia wakati ule ule wa kutengewa ubwabwa ndo kaanza zengo zengo lako.
Umeamkaje mke wangu?
Kuna nini?
Mzimu uko huku ndani.
Ha, uko wapi huo mzimu?
Mzimu baba, twende.
Hauwezi ukaingia hivyo. Ngoja nichukue silaha hapa tukamnyoshe.
Twende baba.
Wewe tangulia huko.
Tangulia wewe.
Yuko wapi? Yuko wapi mama wewe?
Alikuwa hapo baba.
Uko wapi sasa huo mzimu?
Alikuwa hapo baba, tena mpaka akaniita mimi hapa mke wake.
Wewe umeanza kuvuta bangi?
Hapana baba.
Nimeshajua. Hizo ni mbinu zako za kukataa kutaka kuolewa. Hebu acha janja janja zako bwana.
Kweli babake ya Mungu, vile mimi hapa sikudanganya, alikuwepo hapo.
Wewe njaa itakuwa inakuuma wewe. Njaa inakuuma mpaka unaanza kuhisi maruerue. Alafu unasingizia vibwengo. Amtwende tukanywe chai huko.
Baba, si unamuona? Si unamuona?
Kuna nini?
Yule pale baba amekaa na kunywa chai yako.
Mwanangu, umeshaanza kuvuta bangi. Na hiyo bangi imeanza kukuathiri mpaka ubongo. Yeah.
Vipi?
Mwanangu, hii sio bangi. Hebu nenda kamwite Baba Neema huko.
Baba Neema nini tena?
Baba Neema mchungaji aje akemee mapepo. Nenda basi haraka. Sasa we kama unachamini mzimu kweli, hebu jitokeze, mimi sikuogopi. Jitokeze basi. Mbona unajificha ficha? Na tena dawa yako inakuja.
Baba vipi?
We vipi kuhusu nini? Unafikiri kuna mtu naogopa hapa? Hebu mfuate huko Baba Neema hata achutie mauaji. Fanya
Ah, namshukuru Mungu kwa kwema kabisa. Vipi mzee wangu?
Bora babangu umekuja. Humu ndani kuna mzimu.
Ndio umeshaanza hata kututesa tesa humu. Unakuomba ukemee utoke kabisa.
Sawa, mna bahati sana. Nilikuwa nimejiandaa kwenda ibadani. Bahati ilivyo nzuri, binti yako akanikuta.
Afadhali. Sasa nakuomba uombe huu mzimu uteketee kabisa.
Msijali, kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Basi tusimame. Oh, tufumbe macho tuombe, tujiungamanishe na damu ya Yesu Kristo.
Baba, tunakuja mbele zako na ikabidhi familia hii mikononi mwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti ali hai, tunaenda kung'oa mizizi yote ya kishetani katika jina la Yesu Kristo Nazareti, maana umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka, kukanyaga nge. Basi tunaenda kukanyaga vibwengo, misukule na wachawi katika nyumba hii. Baba, naikabidhi familia hii mikononi mwako. Baba, ukatete na wanaoteta katika familia hii, ukapigane nao wanaopigana na familia hii. Baba, naikabidhi familia hii mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Tunashusha moto, tunashusha moto, tunashusha moto, tunaenda kuteketeza kila mzimu, tunaenda kuteketeza kila uchawi, maagano ya kichawi, maagano ya kiganga, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Baba, ninaamini wewe ni msikivu na unaenda kuyajibu.
Rabu, yule pale.
Yuko wapi? Mbona mimi simuoni?
Wewe pepo mchafu, ninakuamuru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, utoke katika nyumba hii.
Siwezi kutoka katika nyumba hii
Kwa nini hauwezi kutoka?
kwa sababu mimi na huyo binti ni mwili mmoja.
Wewe koma.
Nyamaza mke wangu.
Kasemaje kwani?
Baba tulie.
Basi nakuomba utoke na uachane na familia hii.
Nimesema siwezi kutoka katika nyumba hii, na nikitoka katika nyumba hii basi nitatoka na nafsi ya mke wangu.
Wewe mimi sio mke wako, wewe vipi? Mimi sitaki.
Wewe ni mke wangu halali.